Mwanaume wa miaka 37 anaendelea kusakwa na maafisa wa ujasusi kutoka kitengo cha GSU katika kijiji cha Bureti, kaunti ya Kericho, baada ya kuripotiwa kumuua mwanawe wa miaka 3 kwa kumgonga kwa kifaa butu kichwani.
Indeed, today is a sad day for us, the residents, as we lost a young child, a minor of 3 years, 7 years, through domestic violence. We really condemn the action that was done by the father of the child.
Wakati babaka alikuwa amesema atatua wote, mi nikang'ang'ana nikatoka nje, akageukia mtoto akaua mtoto. Sasa nataka justice for Jayden Kiprono na kila kitu.
Tunaomba serikali ichukue hatua, waone ya kwamba wametia mbaroni huo mtu ili shemeji yangu awe na roho, aishi kwa haki na aishi kwa amani.
Ilikuwa saa 3:30 venye tulisikia makelele kwa nyumba yake, tukajaribu kutoka kumsaidia mke wake Lorin, lakini alikuwa na nguvu sana kwa sababu tulikuwa wanawake watatu. Sasa tulikuwa tunaogopa, yeye alikuwa na kasilaha, ilikuwa hatari.
I would ask the person who is a suspect in this case to represent himself in any police station. Otherwise, we are still looking on him. We are investigating the case. And because he knows very well that he is the one who killed, he should represent himself.